Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Sheikh wetu Mavumbi, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed al-Buhri, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Urambo, Mheshimiwa mashekhe kutoka mikoa mbalimbali, kutoka mkoa wa Katavi, Sheikh Kakulukulu, Sheikh wetu Sheikh Kabeke kutoka Mwanza, Sheikh Mlewa Shaabani kutoka Kilimanjaro, Sheikh Isa Nasoro kutoka Singida, mashekhe wote wa wilaya mliokusanyika hapa, makadhi mliopo, makatibu mliopo, wenye viti mliopo, mashekhe wa kata mliopo na viongozi wote kwa ujumla mliopo wa kata, wilaya na mkoa, mwenyekiti jumuiya ya kina mama na katibu wake, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, kina baba na kina mama. Naogopa itifaki isije ikala wakati na bado tuna safari. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninaposema sisi nakusudia mimi na ujumbe wangu, na hao wote niliowataja ni ujumbe wangu, iwe katoka Mwanza, katoka wapi, ni ujumbe wangu, pamoja na wale ambao wametoka makao makuu, wote ni ujumbe wangu. Makusudio makubwa kwanza ya ziara yetu hii ni kuwatembelea nyinyi Waislamu na wananchi kwa ujumla wa eneo hili la mkoa wa Tabora pamoja na wilaya zake kama hii ambayo sasa hivi ni wilaya ya Urambo, tuko hapa. Makusudio makubwa kwanza ni kutembeleana na kusalimiana, ndio jambo ambalo ametumiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwezi wa kuelezwa habari za Mtume ndio umeshaingia. Khatibu alikuwa anatukumbusha hapa kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe amesema, ayuhannasu afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil-laili wan-nasu niyam. Asema, enyi watu nyi, itangazeni salamu, salimianeni, amkianeni popote mlipo. Itangazeni salamu. Salamu ndio amani, salamu ndio hakika ya mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tusalimiane, na ndio maana ziara yetu hii moja ya madhumuni yake makubwa kwanza ni kusalimiana, kujuana kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Kwa sababu gani Mtume amesema salamu tuitangaze na ikawa ni sunna kutoa salamu, lakini ni wajibu kujibu? Mtu akikwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yeye kwake ni sunna, lakini kwa wewe unaotakiwa kujibu kwako ni wajibu, sio sunna tena. Ndio maana ikawa imekatazwa salamu katika baadhi ya sehemu, haitaki kutolewa. Wakati darsa zinasomeshwa hutaki kutoa salamu. Wakati watu wanakula hutaki kutoa salamu, kwa sababu utamuingiza kwenye wajibu yule anayekula akuitikie, ingawa wewe unayotoa ni sunna, na chakula hakitakiwi kuingiliwa na kitu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametufundisha ustaarabu wa kutoa, wa kuamkiana, na maamkizi yenyewe ni mazuri sana. Ni kusema assalamu alaikum. Ukisema assalamu alaikum unapata 10.
Ukiongeza wa rahmatullahi inaingia 10 nyingine 20. Wa barakatu inaingia 10 nyingine 30. Ukisema wa maghfiratu inaingia 10 nyingine 40. Hakadha wa halumma jarra.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo ni tamko ambalo linaashiria amani, na sisi tunatakiwa Waislamu tuwe watu wa amani. Kwa hiyo sisi Waislamu kumbe tumefundishwa amani muda mrefu, muda mrefu sana. Hata haya mahimizo ya amani duniani yanayozungumzwa haya yamekuja baadaye. Mazungumzo haya yametanguliwa na mafunzo ya Uislamu na mwongozo wake juu ya swala zima la amani. Ndio maamkizi yakawa ni maamkizi ya amani. Amani ishuke juu yenu, assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu. Na wewe unamrejeshea vile vile wa alaikumus salam, na juu yenu nyinyi pia amani ishuke juu yenu vile vile. Haya ni maamkizi ya kutaka kuonyesha amani, utulivu, mapenzi, mshikamano na umoja. Tamko hilo moja. Na unapomwambia mtu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haibaki tafsiri tu yenye maana ya amani ishuke juu yenu peke yake. Maana yake ni tahqiq, ni kutaka kumhakikishia yule unayemtolea salamu kwamba yuko katika amani. Unaposema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tafsiri yake bwana, wewe uko katika amani, huna shari na mimi, mimi sina shari na wewe. Nimekuweka katika mtu ambaye uko katika amani, nafsi yako iko katika amani, mali zako ziko katika amani, wanao wako katika amani, kila kitu chako kiko katika amani. Unahakikishia katika tamko la assalamu alaikum. Na yeye anakuhakikishia vile vile kwamba hata mimi niko hivyo hivyo, wewe pia nafsi yako iko katika amani, mali zako ziko katika amani, wanao wako katika amani, kila kitu kilichokuzunguka kiko katika amani. Unamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maana peponi nasema da'awahum fiha subhanakallahumma, ndio dua ya peponi, subhanakallahumma, umetakasikana mawe wewe Mola wetu wa haki, ndio dua ya peponi hiyo. Lakini watahiyatuhum fiha salam, lakini maamkizi yao watu katika pepo ni tamko la salamu. Peponi kule maamkizi yake ni tamko la salamu. Elewa kwamba katika pepo kuna kila kitu. Fiha kullu ma tashtahi anfusuhum, yani anfusul mu'minin addakhilina fil janna, kila ambacho wao wanakitamani katika pepo wanakipata chochote, na vyenyewe haviji katika njia ya tabu tabu mpaka ukifate kule ufanye hivi, hakuna katika pepo. Ukisema kitu tu hicho kisha kuwa mbele yako. Kitaka chakula hicho, kitaka chochote hicho. Kuna mabwawa ya kuogelea, kuna kila kitu. Na ukiingia kuogelea una wasiwasi wa mamba, una wasiwasi wa kenge, una wasiwasi wa nyoka. Salamu ni amani, lakini bado maamkizi yake ni kusemaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio Mtume akasema afshu salamu, itangazeni amani, salimianeni, kila mmoja amhakikishie mwenzake amani. Mafunzo haya Waislamu mnayapeleka wapi? Anatokeaje mtu anavunja amani? Anatokeaje mtu anaharibu mazingira? Anatokeaje mtu anakuwa shupavu, anakuwa na ujasiri wa kuweza kuwavunjia wenzake amani, kuwavunjia wenzake utulivu, hali ya kuwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha amani mwanzo kabisa, na Qur'ani nzima imezungumza mambo ya amani. Hata wale watu wa peponi watakapoingia peponi hawataingia tu hivi hivi. Na ndio maana katika kukaribisha, wanapokuja wageni nyumbani kwako, lazima wakaribishe kwa shangwe, wahakikishie amani, waweke ndani, wakae. Ndio watu wa peponi nao wataambiwa wakati wa kuingia, udkhuluha bisalamin aminin, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani na kwa salama.
Salami. Ya marhaba.
Ingieni katika pepo kwa amani na kwa salama. Sasa pepo yenyewe ina amani, hakuna vitu vya kudhuru, hakuna vitu vya kuudhi. Hii amani na salama inaletwa na nini? Mwenyezi Mungu hapa. Kila kitu kiko katika pepo, kila kitu kipo, hakuna vitu vya kuudhi, hata nzi hamna. Hakuna nzi, hakuna mbu, hakuna mende, hakuna komba mwiko, Hakuna matuta, hakuna kitu chochote, hakuna nge, hakuna wasiwasi. Umekaa mahali kwamba hawezi kuja mbwa akaniuma, hawezi kuja nge akanigonga. Hakuna kitu cha namna hiyo. Pepo hakuna vitu vya namna hiyo. Hakuna kamasi, hakuna makohozi, hakuna kwenda haja kubwa, hakuna kuja haja ndogo. Vyote hivyo ni maudhi. Mtu umekaa umepunzika, mara tumbo linakusumbua, watakiwa uende chooni, si maudhi hayo? Mtu umepunzika, watakiwa uende haja ndogo, si maudhi hayo? Mtu umekaa kidogo umepata mafua, tayari unataka utoe kamasi. Hayo ni maudhi, yote ni ghasia, kuudhiwa udhiwa, manake wa hufati dunia bil makarih. Ulimwengu umezungushiwa mambo ya kuudhiudhi tu, mambo ya kuchukiza chukiza, mara kamasi, mara ubongo, mara kichwa, mara nini, kuonesha kwamba si mahala pa kukaa. Ulimwengu si mahala pa kukaa. Falharisu ghabi, mwenye kuupupia ulimwengu ghabi, ni mpumbavu. Asema hiya dunya adallat tawaifa wa qabaila falharisu ghabi. Huo ulimwengu umepoteza makabila mengi sana na umepoteza mataifa mengi sana, basi falharisu ghabi, mwenye kuupupia ulimwengu mpumbavu huyo. Umejaa chungu, nani, ghasia chungu mzima, mambo ya kuudhi chungu mzima, lakini bado pepo haina maudhi, haina chochote, haina chochote, ni raha tupu, ni raha tupu. Na ndio maana siku anapokuwa muumini anamtembelea muumini mwenzake peponi, lakini labda pepo yako wewe ni ya daraja ya juu zaidi, asije akapata ghera akapata kwamba mwenzangu kumbe ana pepo nzuri zaidi ya daraja ya juu kuliko mimi. Wakati anakuja kutembelea na wewe, Mwenyezi Mungu anakutia ilhamu, mnatoka mnakutana nje, unamkipu bize pale, alikuwa hawezi kuingia ndani, akaja akapata maudhi. Akaona pepo yako bora zaidi ya kwangu mimi, kumbe ni ile. Asikuswali, umeswali kidogo. Ni wewe mwenyewe umeswali kidogo. Wenzako wanataka amani, wewe unazusha fujo. Wenzako wanataka utulivu, Mwenyezi Mungu ameamrisha watu watulie, wewe unaleta fujo. Unaleta fujo katika nchi, unaleta fujo hapa barabarani, unaletea fujo watu misikitini, unafanya fujo katika madrasa, unagombea ukubwa, unagombea nini? Mambo yote yanaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo unaweza ukalileta wewe. Mambo yote yanaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume ametuambia tuitangaze amani. Na sisi Waislamu ni watu wa amani, ni watu wa kheri, ni watu wa utuvu. Ndio hadithi ina vipengele vitatu, akasema afshu salam, itangazeni amani, wa at'imu ta'am, na wapeni watu kande, walisheni watu chakula, wapeni watu chakula wale, msiwe mabakhili, msiwe wachoyo. Maana kuna watu wengine ametengeneza chakula chake kizuri, wageni wamekuja, basi inshallah tutakutana shekhe, inshallah hakuna wasiwasi, kesho tutakutana tu inshallah, tutakutana. Amwambia mkewe, bwana weka chakula chetu hicho kinatufaa sisi wenyewe, ataka akale peke yake tu. Mtume asema at'imu ta'am, walisheni watu chakula, wapeni watu chakula wale. Ukarimu, Uislamu unafundisha ukarimu. Uislamu lazima uwe mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karimu kiasi cha kwamba anatoa kila kitu mpaka anabakiwa hana kitu. Anakuwa hana kitu kutokana na ukarimu. Muislamu atakiwa awe mkarimu. Muislamu atakiwa awe mchoyo. Uchoyo ni sifa za watu wengine, sio sifa ya mtu ambaye amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Hiyo sio sifa yake. Sifa ya ukarimu, wa at'imu ta'am, wapeni watu chakula wale. Sasa kitolewa chakula hapa kikala, kuna mijitu mingine mijinga, wale Waislamu kwa kupenda kula. Wametushinda wenzetu wale. Wanapenda sana kula wale. Sasa tufanyeje? Uko peponi si lazima watu wakulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya.
Allah.
Wanaambiwa watu wa peponi wale, kulu, kuleni mtakavyo, washrabu, na kunyweni kila kitu, maji mazuri, majuice, nini.
Allah Allah.
Uislamu sio namna hiyo bana. Ndio maana takiwa lazima tulime, tufanye kazi ili tuweze kula vizuri, tuweze kunywa vizuri, tule vya ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri vizuri tulivyowapa. Enyi Waislamu wenye imani kamili nyinyi, kuleni katika vitu vizuri vizuri ambavyo sisi tumewapeni nyinyi. Yaani mimi Mungu nimekupeni nyinyi hivyo vitu: matikiti, ndizi, machungwa, mchele, sikia sana eh? Mchele mzuri wa nazi wa nini. Kuleni vitu vizuri, nyama, samaki, Asijitie mtu hapa wali, mi wali bana, mikula kula hata mi wali. Ah, wewe wali gani mjinga? Leo mjinga Mtume kala kila kitu, wasema wali wewe wali kuliko Mtume Muhammad. Kunyweni maziwa. Ukimuuliza, mimi sitaki nagusa gusa tu. Ndivyo ulivyoambiwa na Mungu hivyo. Ndivyo ulivyoambiwa na Mtume hivyo. Kula upate nguvu, uweze kuswali sana usiku. Kipande cha mwisho cha hii hadithi anasema wasallu billaili wannasu niyam. Swalini usiku wakati watu wamelala, wewe unaamka unaswali swala ya usiku. Unafanya ibada. Kama huna nguvu utawezaje kusimama? Na nguvu utazipataje kama huna chakula? Ndio Mtume akasema at'imu ta'am. Anaonyesha umuhimu wa chakula ulivyo. Ili uweze kufanya ibada zaidi. Ni taratibu za kula tu zimepangwa, unatengeneza taratibu za kula. Uislamu unasemaje katika kula? Ndio Uislamu unasema mtu akila kile chakula chake anagawa tumbo lake, analitengenezea taratibu tatu, yani maeneo matatu. Kuna eneo la chakula, kuna eneo la maji kinywewa, na kuna eneo la kupumua. Hapo tu ndio Uislamu umetufundisha kwamba kula unavyokula, lakini uweke nafasi ya kunywa maji. Kunywa maji unavyokunywa, lakini weka nafasi ya kupumua. Usitie chakula kikawa kimejaa mpaka sehemu ya maji imejaa chakula, sehemu ya kupumua imejaa chakula. Watu wetu tu Haitakiwi. Fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Ikiwa hapana budi lazima mtu ale sana, basi thuluth moja iwe ni kwa ajili ya chakula chake, thuluth nyingine kwa ajili ya kinywa chake, thuluth nyingine kwa ajili ya kupumua kwake. Hayo ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amenigusa yule khatibu hapa, ningetaka kuzungumza sana hapa maneno juu ya Mtume Muhammad, lakini haya machache yanawatosha. Na nakusudia amani, nakusudia ukarimu, nakusudia kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakusudia watu wafanye ibada sana, watekeleze faraidh, wasali sunna sana, wamche Mungu sana, wafanye ibada sana. Mtu kama afanye ibada anakuwa yuko mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza hayo, niwahimize na kadhiyatu saa. Kuna current issues ambazo tunazo sasa hivi. Leo nimeona pale kama kuna watu wa chanjo. Naona kuna chanjo pale, kuna wataalamu madaktari wameweka mambo masuala ya chanjo, si ndivyo? Sheikh Wilaya, sawa sawa. Basi yale msije mkashangaa mkaona Uislamu haujasema. Maana kuna watu wanapotoshwa hapa kwamba Uislamu kuchanja ya nini? Hakuna kuchanja. Shekhe, kuna nani amekwenda hija hajachanja? Atokee hapa. Kuna mahujaji hapa? Wapo? Wapo. Msimameni mahujaji. Wale waliowahi kwenda Makka, Madina, unasikia sana mahujaji, simameni. Alafu mtu alete ujasiri anaambia hajachanja hapa, nani? Kuna ambaye hajachanja katika nyinyi? Kaeni. Hawa watu wote wamechanja hawa. Tena chanjo zenyewe nyingi. Kuna homa ya manjano mbali, kuna TB mbali, kuna homa ya maini ile mbali. Kuna homa gani tena ile nyingine tunachanja Sheikh Musa? Uti wa mgongo, naam. Uti wa mgongo mbali. Hizo zote utakuwa lazima uchanje na zionyeshe katika kadi yako ile. Ile vaccination card ionyeshe kwamba una hizo chanjo ndio uweze kuruhusiwa kuingia katika mji wa Makka na mji wa Madina Al-Munawwara, mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kijichanjo hiki kimoja. Yule anaye haja naye kwenda kuchanja na chanjo ndani ya mwili wake karibu 5. Na ziko nyingine unachanja afu unaambiwa usichanje tena, kaa wiki 2 ndio uje, kwa sababu zitakusumbua sumbua hapa katikati. Anaambiwa hivyo. Mimi mwenyewe nishachanja sana katika mwili wangu umejaa machanjo chungu mzima. Kwa sababu kila siku nasafiri za kwenda hija mbali, kwenda nje mbali, kwenda ni chanjo, lazima uchanje muda kwa lazima ukisha na siaingie ghairu maaqul. Ni kitu ambacho akiingia akilini sana. Kwambia ukishachanja utakufa. Wazungu wataka kutua, jamani wazungu hivi wakitaka kutua mpaka kwenye chanjo. Nyinyi mnafahamu mchezo na wazungu nini? Wazungu si mtu wa mchezo shekhe, akitaka kutondoa hapa sio masala mambo apitie mpaka kwenye chanjo, anangojea nini?
Anangojea nini? Masimu haya tunayo chungu mzima. Anaweza katengeneza kageuka kwa bomu hii. Hey, ukagusa tu bao. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii tu simu hapa. Wewe tunangojea chanjo. Unakubali? Muislamu hatakiwi ambiwe jambo afa akalikubali kwanza, kwa sababu Qur'ani imetuambia vitu karibu viwili muhimu. Vingine tuviache, muda sina vizuri. Vitu viwili. Kwanza fikra. Aya nyingi zimekuja, afala yatafakkarun, afala tatafakkarun, afala yaqilun, afala taqilun, liulil albab. Yani Waislamu hamfikiri, hamtumii fikra zenu. Yani Muislamu hatakiwi kulipokea jambo mpaka afikiri kwanza. Huyu anayesema nani? Anasema kwa nini? Kuna mazingira gani duniani sasa hivi? Kwa nini anasema? Na kwa nini aseme kipindi hiki ambacho ndio chanjo imeletwa? Lazima ufikirie vitu vya namna hiyo. Muislamu hawezi wala takun immaa. Mtume anasema namna hiyo. Wala takun immaatan. Usiwe mtu ngoma iko. Wakizungumza hili jambo unakuwa ana maa fulani. Akizungumza huyu ana maa fulani. Muislamu hawi namna hiyo. Muislamu ni mtu anatumia fikra. Fikra. Na anatumia akili. Afala taqilun. Hamzitumii akili zenu sawa sawa. Ndio Mtume akasema, lakini muda utoshe. Anasema atafakuru saa khairun min ibadati sana. Kufikiri saa moja tu, kitambo kimoja tu unachokitumia katika kufikiri ni bora kuliko ibada zako za sunna za mwaka mzima. Yaani wewe swali masuna yako mwaka mzima, alafu mtumie atumie saa moja kufikiri, huyu aliyefikiri ni mbora zaidi kuliko wewe mwenye ibada za mwaka mzima za sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufikiri kutakupelekea kwenye ukweli, na kwenye uhakika, na hata ibada zako zitakuwa zina uhakika zaidi. Sasa unaambiwa kwamba ile unajua hata kuua ukiweka hapa globe inawaka, ukiweka sijui kitu gani. Mimi nilipochanja siku ile nikakimbilia nyumbani nikachukua globe kuweka hapa kwa ti imevunjika. Akaambia sile globe inawaka iko wapi? Hamna lolote shekhe. Tusidanganyike Muislamu, mimi nataka Waislamu wasio watu wa kudanganyika danganyika hivi. Sio watu wa kudanganyika danganyika. Tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Wa fi riwaya alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Tizama Nailul Awtar, Sharh Muntaka al-Akhbar min ahadithi Sayyid al-Akhyar. Sheikh Muhammad al-Shawkani akufasiria ya hadithi kwamba jifanyeni dawa yenyewe wajua Mungu, msikae tu hivi hivi, fanyeni dawa. Na wanazuoni watuambia istamil al-himya waqt al-marad, tumieni miko, jikingeni wakati wa kuumwa. Sisi tunamuona rais anazungumza vitu vya ajabu, serikali inafanya jambo la ajabu, inafanya jambo la ajabu nini? Serikali si yetu sisi, kwa serikali ya mtu mwingine bwana. Rais wetu sisi amezungumza jambo la kutuletea nafuu ili wananchi wawe na afya nzuri, waweze kujikinga na maradhi, tuendelee na kuijenga nchi na tuendelee na ibada zetu kama Waislamu na kama watu wa dini, tuendelee na ibada zetu. Kwa hiyo ni vizuri, naona kule Katavi tulizungumza, Sheikh Kakurukuru kwa wapi? Tulizungumza kule kuhusu mambo ya namna hii. Baada ya pale watu walikwenda wengi mpaka dawa zikaisha kwenda kuchanja. Inaonekana watu walielewa baada ya kuzungumza. Kwa hiyo nawaomba Waislamu tusidanganyike, pamoja na kwamba ni swala la khiari, lakini khiari si unaangalia. Ngoja nikwambie jambo moja, kila mmoja anaijua sura hii. Katika surati Duha Mwenyezi Mungu anatuambia msemo unamwelekea mtume, lakini matumizi ya hukumu ya msemo ule yanaenea kwa Waislamu wote na watu wote. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairul laka, yani akhera ni bora kwako we Muhammad kuliko ulimwengu, au mwisho ni bora kwako we Muhammad kuliko mwanzo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumfundisha mtume achague kitu kilichokuwa bora baina ya akhera na dunia. Mungu anamwambia akhera ni bora kuliko dunia. Hachagua Muhammad unachokitaka. Utachagua dunia, utachagua akhera. Na mtu mwenye akili, hiki ni bora na hiki si bora. Wewe utachagua nani Muislamu? Ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa, Waislamu na wasio Waislamu, utachagua kitu gani katika baina ya kitu bora na kisichokuwa bora? Bora. Sasa kuchanja ni bora. Kuchanja ni bora. Ile neno langu la mwisho. Tuchanjeni tusiwe na wasiwasi. Tuchanjeni tusiwe na wasiwasi. Kama kufa ingekuwa saizi mshatuzika sisi.
Sasa hivi mngekuwa mnatusomea somea yatima hapa. Kulu Allah tatu jamani kwa mufti na hivi na hivi. Muda mrefu shekhe, mwezi wangapi sasa? Miwili au mitatu? Miezi mitatu mpaka sasa miezi mitatu huwezi kukaa na sumu katika miezi mitatu, huwezi kukaa na sumu katika mwili. Na watu sisi tunafanya kazi kila siku, ukiamka dini, ukilala dini, ukiamka dini, kila siku unafanya kazi, mwili unakuwa unadhoofika. Lakini tuko mpaka sasa hivi tunafanya kazi za dini. Kama mimi nachukua mazoezi kila siku, mtu wa mazoezi mimi. Maana mimi nimecheza katika maisha yangu, mimi nimecheza vitu hivi katika ujana wangu. Nimecheza vitu hivi ngapi? Ehe. Kitu cha kwanza mpira. Maana watu wa Tanga bila mpira haiwezekani. Hakuna sikudanganya mtu yeyote, kila shekhe wa Tanga kacheza mpira. Hata wazee watu wazima unaona wamecheza chandimu hao. Kitu kingine nilikuja nikacheza mambo ya ugomvi ya karate hizi nini bako nini. Unajua kwa sababu gani nimecheza ile nini ile? Karate au wanaita kung fu. Tena na black belt. Kwa sababu gani? Sitaki mtu aingie msikitini aseme mwanzeni imamu ozeshe wa hata kupigwa huyo huyo. Nitakuchekesheni, siku moja Tanga natoa mawaidha. Akatokea kijana mmoja akazunguka kule kama mtu mwenye kudenga denga aje apate nafasi hapa nipige kibao. Sasa kwa sababu mimi mjanja nimeshamjua kwamba ule uamkaji wake yule ni uamkaji kama ana jambo ataka kufanya yule. Basi nikamwachia akaja, mimi napiga vitu tu, napiga mawaidha na yule na nini. Alipofika karibu nikamwambia, bwana mdogo, rudi sehemu kapumzike. Ukifika mita moja tu maji utatafuniwa.
Sallallahu ala Muhammad.
Sio kuona majuba juba hivi melembo vilembo akajua yule namkumba tu. Kazi yake kubwa. Almu'minu alqawi khairun min almu'min aldha'if. Kwa hiyo jamani, tusiogope kuchanja. Tuchanjeni. Ukiona ni bora kwako basi chanja. Tutakuwa unaitengeneza afya yako kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza haya, nimeletewa kikaratasi cha kuhimiza vitu viwili tu. Kwanza nimeambiwa kuna Darul Maarifi hapa ambayo jengo lake limekamilika na mambo yake yapo. Hili tutalifanyia utaratibu na mashekhe wa wilaya pamoja na ustadhi aliyopo hapa kukupeni taratibu za mambo ya Darul Maarifi. Sheikh Musa yuko hapa, ndio kazi yake. Lakini kuna ile Bakwata Online Academy. Bakwata Online Academy. Bakwata Online Academy. Yateni zungumza msinikefekefye kwa sababu mimi toka mwaka 2015 nilipoingia katika nafasi hii.
Naam.
Mliniona Urambo jamani? Sasa kama nimepata nafasi niacheni niseme tu. Hata ikiwa usiku tukiwa nini, wacha tuseme. Sasa hii Bakwata Online Academy tumeianzisha pale katika ofisi ya Mufti na tukamkabidhi katibu wa Mufti kusimamia. Simama bwana kuone. Huyu ni Sheikh Musa Hemedi ndio anasimamia hiyo Bakwata Online Academy akishirikiana na huyu bwana hapa Jumbe Bagwan kama afisa tawala na wengine ambao wamebakia kule ofisini kwa ajili ya kutaka watu wasome mambo ya utawala, yani utawala bora, wajue. Nyinyi hamuogopi kama mkusoma utawala bora? Watakuja watu hapa msikitini wataanza kusema huu msikiti bwana hauna management. Hauna management. Lakini anayesema hivyo kaachishwa juzi kazi. Sasa hana cha kufanya, hata kuja msikitini anaanzisha mambo ya management, amitoe nyinyi mliokuwa viongozi pale. Na Kiingereza kingi, management you know that nini? Basi usitutishe na Kiingereza bana. Hii ndio lugha yetu ya Kiislamu lugha. Sasa hii Bakwata Online itafundisha kila kitu pamoja na mambo ya tehama.